Mume wangu ndio hivyo.
Eh?
Naomba tu
Yaani bora mimi nilipokufuata wewe ungekuwa nimekuta kwenu tayari unajua uzito. Ukaniambia bwana unanitaka mimi lakini tayari mimi nimeshafunga, unasemaje? Mimi sasa niseme okay, njoo ama hapana, baki kwenu mpaka ujifungue, tutoa maisha mengine yaendelee. Lakini ukula ugali wangu, nyumba yangu, pesa yangu, kitanda changu, leo hii unaniambia ulikuwa unaniheshimisha mimi. Hiyo ni heshima. Lakini sasa kwa hili unanithibitishia wewe, wale wanajua kuliko ninavyojua mimi. Kumbe mimi ndio nilikuwa boya. Sasa nasema mama, hapa pamekushinda. Niliacha kukuuliza maswali nyuma. Je, nikiona kama nikuendea mdogo wako na inakubalika, unasema ah. Kwa hiyo mimi boya niendelee kuvumia na kuumia na kupata pressure na vidonda vya tumbo kwa ajili ya upuuzi wako huo. Nakwambia kwa hili siko tayari.
nisamehe Badiana. Mtoto wangu Manywele akisikia ataumia sana, akija kujua wewe kama sio baba yake. Naomba nisamehe mume wangu. Mimi yani nakupenda sana Badiana. Sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, angalia watoto wetu hao wakubwa.
Leo tukikaa miaka 10 wewe upate ujauzito. Nikaenda kwa mdogo wako Subira kwamba nikuheshimishe wewe tupate mtoto, wewe ungeridhia? Ungeridhia? Usingeridhia eh? Si mdogo wako yule. Baba moja mama moja. Sasa nakusaidia. Usingeridhia. Ila mimi bwege. Haya.
Jamani, jamani, jamani.
Umeshindwa hapo.
Dada, vipi tena na mabegi?
Mwenzako nimeachika mdogo wangu.
Umeachika?
Mdogo wangu, mchezo niliocheza ujanani ndio unanitesa uzeeni.
Haya, kuliko tena?
Yaani mwenzako kule nyumbani, sasa amekuja mzee Kondo.
Ikawaje?
Anamtaka mtoto wake. Alipofika tu mzee Kondo, mimi naona kengele inagonga. Natoka nje namuona mzee Kondo. Nikamuuliza, vipi wewe mzee, kilichokuleta hapa nyumbani kwangu nini? Akasema anamtaka mtoto wake. Namuuliza mtoto gani Manywele? Nilimwambia tu bwana, toka. Mimi mwenzio utaniharibia ndoa yangu. Nikamfukuza. Vile kutoka tu wamekutana na mzee Mambosasa.
Alafu ikawaje?
Mimi nikaendelea kuanika mahindi. Mzee yule anapita pale akaniuliza, huyu tuliokutana naye hapa nani? Nikamjibu simfahamu. Mama, toka siku ile nyumba yangu haina amani. Yaani hatuongei, hatupiki, hatunywi mle ndani. Mwisho wa siku ndio nimezaliwa ili hapa mdogo wangu.
Pole dadangu. Haya, uingie ndani ukapumzike. Karibu sana shemeji.
Asante, habari ya nyumbani?
Salama tu, habari za huko?
Nzuri.
Hawajambo watoto?
Hawajambo, si nyumbani.
Hawajambo.
Sawa.
Shemeji, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Nilihitaji kujua
Jambo gani hilo?
kwa nini dada amerudi nyumbani.
Yeye hajakwambia?
Hapana, hajaniambia.
Ni story ndefu sana. Ndefu mno. Lakini tu wewe unajua, wewe hujui. Madhari umeniuliza, nitakwambia. Kwa binadamu wa kawaida sidhani kama angeweza miaka 28 tuliyoishi naye, alafu unakaa na mtoto ambao sio wako. Unajua mtoto wako, unamhudumia kwa kila kitu, wakati mtoto sio kwako, ni ngumu sana. Hakuna binadamu wa kawaida wa dunia hii tunayoishi mimi na wewe ambaye anaweza kuvumilia jambo kama hilo.
Unanichanganya hapo kidogo shemeji, sio kwako kivipi?
Unasema hujaelewa, mimi nafikiri utaelewa vizuri zaidi. Mhudumu, hebu tuletee vinywaji. Unakunywa soda gani? Kuja soda nafikiri ndo utaelewa kwamba haya maneno nazungumza yanamaanisha kitu gani. Ya buku. Leta na glass. Ni kwamba kwa kinywa cha dada yako, kwa matamshi, kwa kauli yake yeye, kwamba Manywele kweli sio mwanangu, ana baba yake.
Sijaelewa hapo shemeji. Manywele sio mtoto wako kivipi? Yaani wewe babake unamjua?
Labda nikwambie, dada yako katamka mwenyewe kwa kinywa chake, amethibitisha hilo. Na baadaye kuna siku nilikuwa kwenye matembezi yangu ninarudi, wakati narudi ninasikia wanabishana kwangu pale. Umefuata nini wewe mzee? Akasema kwani hujui? Umefuata mtoto. Wewe una mtoto hapa? Usiniletee balaa kwenye ndoa yangu. Yule bwana akasema damu yangu haiwezi kupotea hivi hivi. Akamsukuma yule bwana, tukakutana kupishana naye kwenye kona. Mimi na kata kona, kata kona, tulitazamana tu, hakuna mtu aliyemsalimia mwenzie. Nikajidhihirisha kwamba ndo huyu. Sasa nataka kwamba ngoja nikapata uthibitisho kwa mke wangu. Kwa mtu aliyesema samahani huwa anabadilika, utaona mwenendo wake. Nimefika pale anaanika mahindi, nikamuuliza huyu bwana alifuata, ninasema sijaona mtu mimi hapa. Ikaa nginga nginga. Sasa nikaona kumbe huyu habadiliki. Unajua tabia ya mtu ni kama ngozi. Kama hivyo wewe ngozi yako huwezi kuibadilisha. Labda tu utaichuna, lakini huwezi kuibadilisha. Kwa nikaona wewe habadiliki. Sasa maisha kama yale hamwezi mkakaa.
Ah, pole sana shemeji. Lakini shemeji, sawa, yote na yote, ila nilikuwa nakuomba, kwa nini msikae na dada mkayaongea? Kwa sababu mmekaa miaka mingi na jamii itawachukuliaje au itawafikiriaje? Mmekaa miaka yote hiyo mpaka mmeshakuwa watu wazima, sasa mnakuja kutengana, na alafu jamii huwa inahisi tu, lakini jamii haina ukweli kama mnaoujua nyie. Sasa mkifanya hivyo mtakuwa kama mmeithibitishia jamii kwamba lile wanalolisema na kulizungumza ni kweli, pia nyie kwenu itakuwa ni aibu.
Yaani ukiishi kwa ajili ya jamii huwezi kufanikiwa. Dada yako angelikuwa anatambua kwamba jamii itamtazamaje, hili alilofanya asingefanya. Lakini huenda jamii hiyo hiyo ambayo leo unaniambia mimi niifuatilie ndiyo iliyotoa ushawishi huu, ndio iliyotengeneza ofa huu. Leo hii mimi natakiwa nijenge ukuta. Maana ufa nilishindwa kuuziba, sikujua tangu mara ya kwanza. Sasa kwa sababu nishafika mahali, jamii ndio inanisonga mimi, jamii ndio ambayo inatuzunguka sisi, jamii ndio iliyomshawishi mke wangu akaamua kufanya ile alilofanya. Si kwamba ilikuwa ni siri kwamba mimi ndio nilizunguka sikulijua. Sasa ukiangalia, uwe na BP, uwe na pressure, vilipuzi vyote ni naishi navyo, petroli, grisi, gesi, oili, tina, hivi nitakuwa binadamu? Haiwezekani. Kwa hiyo ili niwe salama ni lazima vilipuzi hivi niachane navyo. Kuna mzee mmoja Vidunda alikuwa anapenda kusema taka ilala mitsuji jikulechere, kwamba taka ilala mitsuji jikulechere maana yake nini? Tupa sega nyuki wakuachie, lakini kushakuwa na sega nyuki watafuata tu, watakufuata kokote utakokwenda.
Sasa ili mimi niwe salama, ni kumwacha dadako. Maana ndo sega lenyewe ambalo la chizi alilifuata sega hilo hilo. Sasa kwa nini simwache? Ili nitafute sasa mbinu mbadala, nianze maisha mapya, naye akaanze maisha kule. Na nadhani kwa muda wote ambao amekaa kule angeshawasimulia.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Pia nashukuru kwa kuitikia wito.
Sawa,
Haya shemeji, naomba mimi nikuache.
haina shida.
Haya.
Safari njema, salimia nyumbani. Haya. Mwanangu Diana,
Ndiyo baba.
nimekuita hapa na jambo la msingi nataka nikueleze. Nimeona mali zangu zote nikurithishe wewe kuanzia sasa.
Baba, mimi Diana.
Kumbe naongea na nani?
Mimi. Lakini baba, unawezaje kunipa mimi ulisi mtoto wa kike wakati mtoto wa kiume humu ndani yupo?
Mimi ndo mwenye maamuzi ya hii mali kwa sababu nimechuma mwenyewe kwa jasho langu, kwa akili zangu. Hivyo basi ninamgawia mtu nimpendaye, ninayemwamini kwamba huyu atatunza hii mali, na wala hakuna kipengele cha misaafu kwamba mtoto wa kike au wa kiume ndo anarithishwa mali. Hapana. Sasa kama una hofu kwamba nimeshawasiliana na mwanasheria wangu, kila kitu kimo humu, dokumenti zote unazoona hizi nimeshapeleka kwa mchungaji, anayo, mwanasheria ipo, mahakamani ipo, na kwa askofu wa kanisa letu ipo. Kwa hiyo usije labda ukawa una mashaka, hofu, ondoa hofu na mashaka. Nimeshakamilisha kila kitu baba yako, nikiwa na maana na nijua haya yatakuja kukusumbua baadaye.
Lakini baba, hivi jamii itanichukuliaje? Unanipa mimi ulisi mtoto wa kike wakati kakangu humu ndani yupo?
Mali hii sio ya jamii, mali hii sio ya ukoo, mali hii sio ya wanafamilia wala wanandugu, ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeamua hivyo. Hiyo jamii wewe itakusibu kwa lipi? Wana mchango gani kwenye utafutaji wangu? Mimi nina maana kubwa sana, ndio maana nimekutaja wewe, nimekuita wewe, na kukabidhi taratibu hizi. Maana yake wewe utaitunza imani na mimi niliko, hata nikitoka nitakuwa na raha na amani kwamba tayari nilichokiacha kinaendelea kuishi.
Sawa, nimekuelewa baba. Lakini vipi kaka Manywele? Wewe huoni kama atajisikia vibaya?
Ila mzazi ana jukumu la kuangalia ni mtoto yupi anaona anaweza katunza mali. Sasa mimi nimeshawachunguza sasa na watoto wangu wote, mmekuwa mikononi mwangu, nimewajua tabia zenu, najua wewe Diana una uwezo wa kutunza mali na mali hii ikadumu.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini naomba japo muda nifikirie kuhusu hili.
Sawa. Nakupa siku ya leo, kesho nahitaji ulete majibu.